His body of which he is the savior.
Oh.
We are the bride
Okay. Kwa hiyo Christ is the head of the Kiswahili Yesu ndio kichwa cha nini?
of the church. Cha kanisa.
Lakini wewe ukisimama hapo ulisema Yesu ndio nini?
Ndio kanisa.
Na tunapata yeye ndio kichwa cha nini?
Aya, another reading says
Ah, before the other reading. Hii yenye tumesoma itajibu ile maswali ambayo kwamba tulikuwa tunaulizana. Kwa sababu wewe ulisema Yesu ndiyo kanisa. Nikamwambia nataka hiyo andiko Yesu ni kanisa, kwa sababu kwangu najua Yesu ni binadamu, sio kanisa. Mimi najua kanisa iko na maana mbili. Maana ya kwanza kama vile tumekusanyikana hivi, kwa neno ya Kigiriki ni kanisa, mkusanyiko wa watu, maana kanisa. Maana ya pili ya kanisa ni jengo, kama hili utaita kanisa, utaita msikiti na utaita nyumba, utaita kanisa. Hiyo ni maana mzuri mbili ya Biblia, ama nadanganya? Si ni kweli? Then wewe ukaleta maana ya tatu kwamba Yesu ndiyo kanisa. But tunaposoma katika andiko haifundishi Yesu ni kanisa, Yesu ni kiongozi wa kanisa. Unajua ingesema kwamba huyu ni kiongozi wa kitu fulani na huyu ni kitu fulani, ni maana mbili nini?
Tofauti.
Haya, sasa mimi nataka kujua Yesu alikuwa kanisa gani? Kwa sababu mimi ndani kuonesha alikuwa kanisa gani sahi.
Haya.
Wewe ukipata sawa, nisomee ya pili, ukikosa nikusomee. Alafu kuna maswali mzuri kutoka kwa mama ndani mjibu.
Haya. Ni sawa nikipata.
Nikusomee?
Eh, ni
Haya, acha ndakusomea sahi. Mama, umeuliza swali. Kwa nini Waislamu mkifa mnazikwa haraka? Jibu ni hii. Kwa nini nyinyi mkikifa mnakalisha watu kwanza?
Sasa hapo mimi
Mnaweka watu mpaka kwa fridge. Nyama ndio ikaa kwa fridge ama mtu?
Sijaelewa hapo.
Okay, si tunazika haraka kwa sababu unataka ngoja kidogo, iko translated tena sana, kwa sababu Yesu aliongea Kiaramaic, kweli si kweli?
Ah, hiyo siwezi.
Sasa wewe unakuongea mambo ya history, kumbe hata history hauko, kwa sababu wewe ulisema unaweza jua maisha kufuatia historia, kumbe kwa historia hauko. Lugha ya Yesu ni Aramaic, ndio alikuwa anaongea. Sawa?
Huwezi niambia mpaka
Subiri kwanza nikwambie. Lugha ya Yesu aliongea ni Aramaic, sawa? Kuna four gospel ambayo imeongelea kidogo, imegusia gusia maisha ya Yesu, ambaye ni Gospel of John, Mark, Luke, Matthew, sawa? Hizo nne. The funny thing ni kwamba hizo gospel zote nne zimeandika original in Greek, not the language ambayo kwamba Yesu aliongea. Ushanielewa vizuri? From Greek, Yesu ameongea Aramaic, then gospel ikaandikwa in Greek. Tena the first one imeandikwa 37 years later. Ushasikia? In Greek. Imetoka in Greek ikaingia into Latin. Imetoka into Latin ikaingia into hiyo hiyo lugha yako ya Kizungu. Sawa? Ndio hapo imeprintiwa ilivyoprintiwa. Hii ya Kiswahili tunaisoma imetoka kwa gani? Kwa ya Kizungu. This is King James Version. Ambaye exactly. Ambaye sasa ndio imeletwa katika nini? Imeletwa katika Kiswahili.